Ya habari tunakuletea habari za kitaifa, Afrika, biashara na uchumi, kimataifa na michezo. Mimi ni Rahel Muhando. Kamishna wa utawala na fedha uhamiaji makao makuu Panieli Mgonja amesema Tanzania haina mpango wa kuwafukuza wageni bali inachofanya ni kupambana na wahamiaji haramu. Mgonja amesema hayo kando ya mkutano wa maafisa uhamiaji kutoka mikoa 11 ya kanda ya Ziwa na Kusini mjini Musoma wenye lengo la kujadili na kuweka mikakati ya namna ya kukabiliana na wimbi la uhamiaji haramu kutoka mataifa mbalimbali. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amasi kutoka Musoma, Mara.
Wahamiaji kutoka mikoa 11 ya kanda ya Ziwa na Kusini ikiwemo mikoa ya Rukwa, Katavi, Kagera na Mara wameketi mjini Musoma kwa siku tatu kujadili kwa kina masuala ya kupambana na wimbi la uhamiaji haramu na masuala ya ugaidi hasa kwenye mikoa wanayotoka. Mjadala mkubwa utaelekezwa kuhusu namna ya kukaza uzi katika kupambana na wahamiaji haramu ambao mara kwa mara wanakamatwa nchini kutoka mataifa mengine. Lakini je, operesheni inayoendelea kwa sasa ya kukamata wahamiaji haramu ambayo inanyoshewa kidole na baadhi ya nchi jirani, je, inalenga raia wa taifa moja tu au raia wa mataifa mbalimbali?
Hatuna operation ya kufukuza wageni kutoka Tanzania. Tuna operation ambayo ni ya kila siku na itakuwa endelevu ya kupambana na uhamiaji haramu katika nchi yetu. Kwa hiyo hatulengi nchi yoyote, hatulengi taifa lolote, tunalenga mtu yoyote ambaye yuko hapa kinyume cha sheria au amekiuka sheria hata kama aliingia kihalali.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kapteni mstaafu Anseri Msangi katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huu anahimiza idara ya uhamiaji makao makuu ihakikishe inanunua boti za kufanyia doria hasa kwenye mikoa yenye maziwa ikiwemo Ziwa Victoria kama hatua ya kuimarisha juhudi za kukabiliana na wahamiaji haramu kutoka mataifa mengine.
Ombe makao makuu mfahamu kwamba mna maziwa haya, liko Ziwa Nyasa, liko Tanganyika. Angalau sasa mwanze kuwa na boti angalau moja moja kwa kila ziwa.
Maafisa wa uhamiaji wa mikoa kwa upande wao wanasema wapo imara katika kupambana na wimbi la wahamiaji haramu, lakini wanasema kazi hiyo itakuwa rahisi iwapo wananchi watawapa ushirikiano katika kubaini wahamiaji wanaoingia kwenye maeneo yao bila hati halali na hai za kutoka kwenye mataifa wanaotoka.
Tunapeana misingi ya nidhamu katika utendaji kazi. Swala kudili na uhamiaji haramu vile vile inahitaji nidhamu sana. Tunapeana ni mikakati mikubwa na kuhakikisha kwamba wenzetu pasiwepo wasaliti miongoni.
Ni waombe mtu yoyote atakayeona kuna mgeni katika eneo lake ambaye haeleweki atoe taarifa kwenye vyombo husika, hususan idara ya uhamiaji.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.